Siku moja tu kabla ya bunge la Seneti kuanza kusikiliza kesi ya kumtaka naibu wa rais Rigathi Gachagua abanduliwe nje ya afisi. Pande zote husika kwenye mchakato huu zimewasilisha ushahidi wake kwa karani wa Seneti tayari kwa kivumbi hicho. Wa kwanza kuwasilisha stakabadhi zake alikuwa ni naibu rais Rigathi Gachagua punde tu ilipogonga saa 10 jioni kupitia wakili wake wawili George Sakimpa na Eric Naibei ambao ni miongoni mwa wale 14 watakaomwakilisha Gachagua, ushahidi wake ukiwa ni vifurushi kadhaa. Kwa upande wake, bunge la kitaifa lililoidhinisha na kupitisha hoja ya kumtimua Gachagua mwasilisha ushahidi uliobebwa kwa magari mawili aina ya pickup yakiwa yamejaza vifurushi vilivyosindikizwa na wapambe wa bunge hilo. Gachagua anakabiliwa na tuhuma 11 katika kesi hiyo ambapo mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse na naibu kiongozi wa wengi Owen Baya ndo watakaokuwa waendesha mashtaka wakisaidiana na mawakili wa bunge Otiende Amollo, Gitonga Murugara, Peter Kaluma miongoni mwa wengine. Bunge la Seneti litakapoanza kusikiliza kesi hiyo siku ya Jumatano na kukamilisha siku ya Alhamis jioni. Imenikumbusha.